Hello guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendo wangu bado haujapitwa, mambo ndio kwanza yapo jikoni. Unachotakiwa kukifanya tu ni kubonyeza neno limeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion, styling mpya za mishono, habari za kanga, habari za vitenge, vitambaa, mishono ya watoto, mishono ya kapo na mishono mingi ambayo inapatikana, yote tunaweka hapa ndani ya TZ Fashion. Na pia unatakiwa kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama kuna aina yote ya mshono umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo kusema kwamba umependa mishono, au unaweza kuweka vikopakopa vingi, au unaweza kubonyeza neno like kusema kwamba mishono yote ambayo nimeweka hapa imeweza kukufurahisha. Siku ya leo tumeweza kuandaa mishono mizuri sana ya mama vijacho. Hii ni kutokana na komenti zenu nyewe wenyewe. Mlicomment sana mkasema kwamba mnataka mishono ya mama vijacho, na sisi tukasema hapana, lazima tuwaleteni mishono mizuri ya mama vijacho. Kwa hiyo katika mishono hii hapa tumeweza kuchanganya. Kuna mishono ambayo unaweza kuwapigia photoshoot, kuweka kumbukumbu, umeona, lakini pia tumeweza kuandaa mishono ya baby shower kwa wale ambao wanafanya baby shower, kwa tutaweza kujionea, lakini pia kuna wale ambao wanaendaga ofisini wanataka kujionea mishono mizuri ya mama vijacho, kwa sababu bado wengine wanaenda ofisini lakini wakiwa bado ni wajawazito. Kwa hiyo tutaweza kuona mishono hiyo na kuidiscuss kwa pamoja, kuangalia mishono hiyo vizuri kabisa na kuweza kuiangalia, kuidiscuss kwa pamoja, unavaa vipi ukiwa katika bridal shower, ukiwa katika baby shower unavaa mshono gani, ukienda ofisini unavaa mshono gani, umeona. Kwa hivyo tutaweza kuelekezana hapa, na nimeweka mishono, nimechanganya. Kuna mishono mingine ya magauni marefu ya stara, lakini mama vijacho, kuna mingine ni mafupi. Kwa hiyo tukienda pamoja tutaweza kujua mishono hiyo hapo. Hapa nataka tuanze na baby shower pamoja na photoshoot. Umepiga picha ya kumbukumbu, unaweza kupiga picha ya mshono kama huo hapo, au unaweza kuvaa mshono huo katika baby shower. Ukiangalia ni mshono wa stara, mshono mzuri wa stara wa kistaarabu kabisa, mtandio wake kwa juu. Unaweza kuvaa aina hiyo ya mshono katika bridal shower na ukapendeza. Sio lazima jamani bridal shower watu tunavaa vimini jamani, kuonyesha matumbo. Wengine wanaweza ukavaa tu nguo yako nzuri ya stara ndefu na ukawa umependeza sana. Kwa hiyo nimeweza kuwawekeeni hapa baadhi ya mishono mizuri kabisa ya stara kama hivyo ambavyo tunaona hapa. Unaweza tu ukashusha kidogo ukaweka kijiua tu kwenye kichwa chako ili tu kuleta mvuto mzuri katika nguo yako. Hata hiyo unaweza kupiga picha, unaweza kuvaa katika bridal shower na ukapendeza sana katika baby shower. Lakini hapa pia hiyo nguo unaweza kupiga katika baby shower, lakini pia unaweza ukafanya mshono huo kuwa mshono wako wa ofisini, umevaa umependeza sana. Huo pia ni mshono wa ofisini, unaweza kuvaa na ukapendeza kwa sababu hapa mbele kunakuwa kuna elastic. Kwa hiyo ile elastic inakuwa haiumizi kwenye tumbo. Tumbo linakuwa liko comfortable, liko vizuri tu, lakini unakuwa una muonekano mzuri. Hata hizi zote ambazo nimewekeni hapa ni rangi tu tofauti tofauti. Kuna hiyo hapo ambayo ina rangi ya carrot, lakini kuna rangi nyingine ya green, kuna rangi tofauti tofauti, mikono mirefu tunaona hapo. Hizo nyingine hapo ni za baby shower. Unaweza ukavaa kwenye photoshoot, unapiga kuweka kumbukumbu ili tu uweze kumbukumbu ya siku hiyo ya kuweza kushika ujauzito. Tukienda katika mishono mingine mavijacho ni hiyo hapo, inazidi kutofokea, ni mizuri sana katika baby shower, lakini pia katika photoshoot. Yaani mishono mingi hapa ni sana sana ni photoshoot na bridal shower, lakini pia nimeweza kuweka mishono mizuri ya ofisini. Kwa hiyo mshono kama huo una sana sana unapendeza sana kwenye photoshoot au baby shower, unaweza ukavaa. Lakini pia kuna mishono ya photo ya ofisini. Hiyo hapo ni muonekano tu wa hiyo style, lakini unaweza kuweka huo mshono ukiwa tu wa kawaida na ukaenda nao ofisini ukawa una muonekano mzuri. Like wow, hii hapa mimi nimeipenda muonekano wake, maua ni mazuri, ana muonekano mzuri ukiwa katika baby shower, umepiga photoshoot, muonekano wake like mashallah, amependeza sana. Pia unaweza kuweka crown kwenye kichwa.
Ukivaa dress yako ukaweza kuweka crown kwenye kichwa, ukawa una muonekano mzuri kabisa wa kupendeza, wa kuvutia katika muonekano wako. Kuna hizi hapa nyingine zote ni nzuri jamani, muonekano wake zote ni nzuri, na nahitaji comment hapo uniambie mshono gani umeweza kufurahia zaidi kati ya hii ambayo nimeweka hapa. Natumaini utakuwa umefurahia sana video hii na kuweza kuona mishono mizuri kabisa ya mama Vijacho ambayo nimeweza kuwaekeeni siku ya leo. Hiyo hapo mwingine unaweza kwenda nao ofisini ukawa umependeza sana katika muonekano huo, lakini pia kuna mishono mingine kama hiyo. Kwa hiyo yani utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mengi sana kuhusiana na mishono, kuhusiana na jinsi ya kudesign mishono mizuri kabisa ya kupendeza kama huo. Unaweza kwenda nao ofisini na ukapendeza kutoka nao sehemu yoyote ukiwa dress yako kama hiyo na inakaa na muonekano mzuri. Bado tuna mishono mingine kama hiyo ya rangi ya blue, mikono yake ukiangalia, magauni refu la kupendeza, ni la heshima. Ukifunga mtandio, unaweza kufunga kilemba, unaweza kuchana nywele yako kabana na ukapendeza, ukapaka tu makeup yako ya kawaida, ukawa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kwa hiyo hii ndio mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Nimekuchanganyia, nimeweza kuwekea mishono ya baby shower, nimekuwekea mishono ya kwenda ofisini, vyote nimekuwekea hapa ili tu uwe na uhuru wa wewe kusema kwamba kwa nini alibagua, ameweka hiki ameweka hiki, lakini nikaamua kuandaa video hii ya mishono yote ya mama Vijacho, tukianzia ofisini, tukianzia photoshoot, tukimalizia na baby shower. Kwa hiyo yote nimeweka hapa ili tu wapendwa wetu muweze kufurahi katika video ambazo naweka. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, unaweza uka comment hapo kusiniambia chochote, lakini pia una subscribe na bonyeza ile neno ambalo nimeandika subscribe liko chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kuweka neno comment hapo, comment na comment chochote kama kuna aina ya mshono ambao unautaka tofauti na hii ya mama Vijacho, unataka aina za mishono mbalimbali, unaweza uka comment hapo chini na sisi moja kwa moja tutawaleteeni mishono hiyo ambayo mtakayokuwa mnaitaka, maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa. Kwa hiyo utakapokuwa umeweka comment, unaweka comment. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananisupport na wananifuatilia. Asanteni sana. Mungu awabariki, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kulike na kucomment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Mimi sina la ziada vipenzi vyangu, natumaini katika video hii mmeweza kujionea mishono mbalimbali ya mama Vijacho, lakini pia mmeweza kuenjoy katika video hii ambayo tumeweka, maana mishono yote ni ya vitambaa, tujaweka mishono ya kitenge. Kwa hiyo kama yule ambaye anataka mishono ya kitenge basi aendelee kusubiri, tutaweka hapa mishono ya kitenge. Sina la ziada, tukutane katika next video. Tunawatakieni siku njema, asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.